Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. MlimaniTV, elimu kwanza.
Naam, hujambo mtazamaji wetu wa MlimaniTV, karibu tena katika Dunia Duara ambako tunakuangazia mambo kadha wa kadha zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, hali kadhalika michezo na burudani. Na kualika hii leo mimi naitwa John Maganga. Kwanza tuanze na habari za kitaifa ambako meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita avuliwa cheo chake leo jijini Dar es Salaam kutokana na madai ya matumizi mabaya ya gari la umma, kutoainisha matumizi ya shilingi bilioni 5.2 zilizopatikana kutokana na mauzo ya shirika la UDA pamoja na kupanga kamati ya upendeleo kwa Chadema na CUF. Mwandishi wetu Aisha Salum ametuandalia taarifa hiyo.
Ni katika kikao kilichohusisha wajumbe na madiwani mbalimbali kilichofanyika leo katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam katika kufuatia madai ya kuondolewa madarakani kwa meya mkuu wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, ambapo maadhimisho ya kikao hicho yamemtoa madarakani meya huyo kwa kupiga kura kwa wajumbe, huku kutangazwa kwa matokeo na naibu meya Omari Kumbilamoto, ambapo jumla ya wajumbe waliopiga kura ni 16, waliokubali ni 13 na waliopinga ni 3.
Kura zilizopigwa ni 16. Mjumbe mmoja ameomba udhuru, wajumbe wawili hawajapiga kura. Uamuzi wenu umepitishwa. Baada ya hapa kikao nimekifunga.
Naye meya mkuu wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema kuwa kuvuliwa kwa madaraka akatai, lakini ingefuata sheria na taratibu, huku akilalamika kunyang'anywa kwa gari la ofisi, kitu ambacho kimemfedhehesha.
Kikao ambacho kimefanyika hapa kimepata dosari mbili. Ya kwanza, tumepata changamoto forgery ya jina la Mheshimiwa Mshamu ambaye yuko nje ya nchi. Walishafoji, na mimi baada ya kufika hapa nilimwambia naibu kama mna quorum, hebu sasa mnaweza kuendelea. Kumbe hawakuwa na quorum. Kwa hiyo wakaenda kuendelea na kikao. Na baadaye nilifanya maamuzi ya kuingia kwa sababu najua usipoingia wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenda kudhibitisha. Kwa hiyo tukaingia mimi na Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kubenea na wengine kwenda kuliona lile. Lakini tukaona mimi nikasaini ili kwanza kupata uhalali wa kukaa kwenye kiti. Nikasaini na Mheshimiwa Kubenea akasaini na wengine wale ili kutokutoa hiyo na rope hawakusaini. Kwa hiyo sasa tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema meya ataondolewa kwenye madaraka na 2/3 ya wajumbe wa baraza. Mkumbuke kikao hichi kimeitishwa na 2/3 ya baraza. Kwa hiyo 2/3 ya baraza ndio inapaswa kuniondoa mimi. Kilichotokea hapa, na mmesikia naibu meya amesoma ya kwamba wajumbe wote waliohusika pale ni wajumbe 16 ambao wameunga mkono zoezi hili ni watu 13, na sisi ambao tumekataa ni watu wawili na mmoja alikuwa ametoka nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, na Watanzania wajue kwamba mpaka sasa hivi hawajapata uhalali wa kuniondoa hapa. Kanuni ziko wazi, na naomba katika jambo hili nimuombe sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati wa kuingia kwangu hapa alisema, na tukaja kwenye kura, tukapiga kura, nikapatikana.
Lakini pia kwa upande wa madiwani na wajumbe wengine waliohudhuria kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Utata mwingine ambao kama nilivyosema inabidi wabobee kwenye kusoma kanuni, utaratibu na sheria. Akidi ya kuitisha kikao imetimia. Kanuni inasema watu 17 wametimia. Maamuzi yanatakiwa 2/3 Ya wajumbe wa baraza lile 17 ndio baraza maalum. Kwa hiyo 2/3 ya 17 mtapiga mahesabu mtapata ngapi?
Aisha Salum, MlimaniTV, elimu kwanza.
Naam, sambamba na taarifa yake Aisha Salum, wafanyabiashara wa katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameeleza namna bei za nafaka zilivyopanda, jambo ambalo limeongeza changamoto ya wateja katika biashara zao. Mwandishi wetu Kalib Rafael ametuandalia taarifa hiyo.
Wafanyabiashara katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameeleza namna ambavyo bei ya nafaka ilivyopanda, jambo ambalo limeongeza changamoto ya wateja katika biashara zao. Wamesema hayo mapema leo walipokuwa wakizungumza na MlimaniTV na kudai kuwa bei hizo zimeongeza changamoto ya wateja katika biashara zao.
Nafanya biashara ya unga rejareja na jumla. Lakini sasa hivi biashara yetu imekuwa ngumu kidogo kutokana na mahindi yamepanda sana bei. Yaani tulikuwa tunanunua 450 hapo mwanzo, lakini sasa hivi tunanunua shilingi 1000 kwa kilo. Mahindi ya Morogoro, mahindi ya Mbeya, lakini mahindi ya Dodoma 1020. Kwa hiyo unga sasa hivi tunauza jumla 38,000, 37, rejareja tunauza 1600. Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu, wateja sasa hivi wamekimbia kidogo kwa sababu bei ya unga na mchele imekuwa ni sawa. Kwa hiyo watu wanakimbilia kula ubwabwa. Wanaona kazi ya unga ni kazi ngumu tena. Ya kwanza kusonga, kupika ubwabwa na kula asubuhi na jioni na upolo asubuhi.
Mimi ni mfanya biashara wa Mwananyamala sokoni hapa. Bei ya mchele umepanda kusema ukweli. Sio mchele, kila kitu kiko juu. Sababu mchele ulikuwa unaanza 1500, sasa hivi unaanza 1700, 2000 mpaka 3000 kwa kilo. Kwa yani hali ni ngumu. Na changamoto, unaingia hasara kwa sababu unaleta mzigo, inabidi ulipie ushuru, inabidi utakapoleta mzigo ulipie ulinzi nini, mambo kibao tu.
Aidha, wameiomba serikali kuangalia bei ya nafaka hizo na kupanga bei ambazo zitakidhi mahitaji ya wateja wao. Licha ya kupanda kwa bei ya mazao, wapo wafanyabiashara wengine wanaona mvua huenda imechangia katika kupanda kwa bei hizo.
Hususan kuhusiana na kupanda kwa nafaka kwa wakati huu. Mwaka huu tumekutana na tatizo la mvua ambapo hatujakutana nalo kwa miaka mingi. Kwa hiyo unakuta hizi mvua ambazo zimenyesha kwa kasi ndani ya miezi wa 10 na wa 9 nazo ndo zimesababisha maharage kupanda kwa kasi kufika mpaka bei ambazo zimefika. Sababu unakuta wakulima wapo wameshapanda maharage ya kiangazi, msimu ambao wao ndo wanatakiwa kuvuna ndo msimu ambao mvua zimekuja kwa kasi, kwa hiyo zimeweza kuharibu shughuli nzima za uvunaji na kupunguza kiwango kilichokuwa kinakusudiwa kuvunwa. Na ndio maana unakuta sokoni kiwango kilichokuja ni kichache, kimesababisha bei kupanda kufika mpaka hapa ambazo unaziona hizi leo. Lakini tulikuwa tuna kawaida kipindi kama hiki huwa tunapata mavuno ambayo tunakutana nayo yanaweza kubalance soko. Lakini mwaka huu tumekutana na tatizo hilo ambalo ndio limesababisha bidhaa unaziona hususan maharage yamekuwa juu tofauti na tunavyokusudia.
Kuongezeka kwa bei ya nafaka imekuwa changamoto katika masoko mbalimbali hapa nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Ripoti ya Caleb Rafaeli, MlimaniTV, elimu kwanza.
Tukiweka kando taarifa za kimataifa, tuhamie katika uwanja wa michezo na burudani. Moja kwa moja, timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 inatarajia kushuka dimbani siku ya Jumapili kuwakabili timu ya taifa ya wanawake ya Burundi. Mwandishi wetu Aklem Kumbata ametufumbatia habari hiyo.
Kuelekea katika mchezo baina ya timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Burundi Intamba Murugamba, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wilfred Kidao amezungumzia umuhimu wa mchezo huo wakati akiongea na waandishi wa habari.
Ya kikubwa ni mechi ya kufuzu kwa ajili ya fainali za kombe la dunia kwa vijana chini ya miaka 17 ambazo fainali zake zitafanyika mwaka huu nchini India. Ya timu yetu inacheza mechi tarehe 12 dhidi ya Burundi kwenye uwanja mkuu wa taifa, mechi ambayo itaanza saa 10 jioni. Ni mechi ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu kushinda, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya njia ya kufuzu kwenye kombe la dunia kwa vijana wa kike hawa chini ya miaka 17 ni njia ngumu, lakini inaonekana ni njia rahisi kwa sababu Unacheza mechi chache na unaweza kufuzu, kwa sababu kama tutaweza kufuzu raundi ya kwanza dhidi ya Burundi, maana yake tutaingia raundi ya pili ambako tutakuwa na mechi ya kufuzu dhidi ya mshindi wa Ethiopia pamoja na Uganda. Na tukiweza kushinda hiyo mechi ya pili ya raundi ya pili dhidi ya mshindi wa Ethiopia na Uganda, maana yake tutakuwa tumebakiza mechi moja tu ambayo tukishinda tunafuzu kwa ajili ya kombe la dunia.
Kwa upande mwingine, Kidau ameweka bayana kuhusiana kiingilio katika mchezo huo.
Lakini vile vile sisi kama TFF tumeweka mazingira ya Watanzania wengi kuhudhuria mechi hiyo kwa maana ya viingilio vya mechi yenyewe. Kwa maana viingilio ni VIPA tumesema tuweke shilingi 5,000. VIPA ni sehemu ambayo hawazidi hata watu 500 ambao wanakuwa wanakaa VIPA. Kwa hiyo tunaamini ni watu wachache, kwa maana shilingi 5,000. Lakini VIPB tumeweka shilingi 1,000 kwa maana watu ambao watakwenda kuingia kwenye eneo la VIPB. Lakini kwa maana ya mzunguko sasa, watu wote ambao wataingia kwenye mzunguko itakuwa ni bure. Kwa hiyo tumejaribu kuhamasisha kwamba tuwapate watu wengi ambao watakuja uwanjani wenye aina mbalimbali, kwa maana ya ambao wanaweza kaamua kulipia na kukaa eneo la VIPA na VIPB, lakini vile vile na wale ambao ni mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu ambao wanaweza kujitokeza na kukaa eneo la mzunguko. Tumefanya hivyo ili kuhamasisha hususani wa kina mama na kina dada wajitokeze kwa wingi.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya hamasa waandishi wa habari za michezo Gift Macha ameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kuwaunga mkono kina dada hao.
Kwa namna ambavyo wamekuwa wakisaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu za wanawake, si tu timu za wanawake, lakini timu za wanawake ambazo zina uwezo wa kushindana kwenye ukanda huu. Na kwenye upande wa vijana nadhani washindani wetu wakubwa kwenye ukanda huu ni Uganda. Timu yao chini ya umri wa miaka 17 nadhani wamechukua ubingwa wa COSAFA hivi karibuni, lakini ndio ambao walikuwa washindani wetu wakubwa kwenye mashindano haya ya CECAFA. Kwa hiyo tuna safari ambayo tunaianza dhidi ya Burundi. Tumekuwa na mwenendo mzuri sana wa kuziunga timu zetu za taifa mkono kwa siku za karibuni. Sisi kama kamati tumekuwa tukifanya jambo la kuhamasisha, lakini Watanzania wote wamekuwa na mapokeo makubwa sana.
Lakini pia Prisca Kishamba pamoja na Tunu Hassan Shenkome wana kamati ya hamasa, kila mmoja ametoa neno kuelekea mchezo huo siku ya Jumapili.
Nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania, wafuatiliaji wa soka, wapenzi wa kandanda, nguvu yote ambayo tumekuwa tukiionyesha kwa timu zetu za wanaume, Taifa Stars, Serengeti Boys, basi tuihamishie kwa timu zetu hizi. Nao wanatamani kutuona tukiwa tumejaa uwanjani, tukiwaimbia, tukiwashangilia pale ambapo mtu akiwa kwenye move ya kwenda kufunga goli, anaposikia sauti zinamshangilia na kumwambia nenda, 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 kuna kitu kinaongezeka. Kwa binafsi niseme kwamba niko hapa kama mwanamichezo, niko hapa kama mwandishi, niko hapa pia kama mtoto wa kike, kwa sababu naona namna ambavyo nchi za wenzetu zimeendelea kufanya vizuri kila siku kwenye soka la wanawake. Sisi ni akina nani tushindwe? Tunaweza. Tuwaunge mkono TFF na niko tayari kwa hilo, na ndio maana niko hapa.
Siku ya Jumapili ndio siku yenyewe. Kwa hiyo sisi ni kutoa tu hamasa kwa wale ambao tunaandika, basi tuhakikishe kwamba tunaandika mambo mazuri ambayo yanahusu vijana wetu, ili basi hata watu wanapokuwa wanaangalia magazeti ama wanasoma wanafahamu kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kwa sisi ambao pia tuko redioni tunapaswa kuzungumza kwenye TV pia alikadhalika. Tujitahidi tu kuendeleza hili ambalo tunalo, ili basi Watanzania na ambao wanatufuatilia wajue kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wanawake. Mengi yamezungumzwa, ubora waliokuwa nao vijana wetu, hakuna ambaye anapinga kwa sababu sote tumewashuhudia.
Aklem Kumbata, MlimaniTV, elimu kwanza.
Taarifa yake Aklem Kumbata inatuhitimishia Dunia Duara siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyotumika kuandaa habari hizi, mimi naitwa John Maganga, nikuage nikwambie kwa heri, tuone tena Mungu akitupa pumzi na uhai.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea.
Kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. MlimaniTV, elimu kwanza.